Niangalie. Yes. Yeah. Unaambiwa kula maisha. Siogope kula maisha, kwa sababu maisha nayo huwa yanatulaga sisi. Kula maisha kwa sababu nayo maisha yana tabia ya kutula sisi. Jamani, tumieni hela, msiogope. Pasua kibubu, kwangua hela benki, kula hela na bebe. Bwana, unakula hela na bebe. Bwana, usiogope kula maisha, kwa sababu na maisha nayo huwa yana tabia ya kutula sisi. Kwa hiyo tunakulana sisi na maisha tunakulana. Unaogopa pata pata vihela vyako, unakuja kupolwa na majambazi.
Kunywa pombe sio dhambi, kuoa wanawake wengi sio dhambi, kuwa na mke mmoja dhambi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema kwamba kuwa na usigeli
Kumwacha mke wangu, kumpa talaka mke wangu kwa ajili ya usigelo.
ni baraka. Ni baraka kama hajakupa usigeli unapiga chini.
Ehe. Ehe.
Dogodogo ni halali.
Kwa sababu ya usigeli kwa mujibu wa Biblia anaitwa kijakazi.
Ehe. Eh. Ehe.
Kijakazi.
Kwa hiyo kijakazi ni msaidizi wa mama kwenye tendo la ndoa.
Ehe.
Ndio maana Ibrahimu alimtafuna usigeli.
Ehe.
Mara akapata mtoto.
Baraka Ismaili.
Ehe.
Wewe mtoto nasikia wewe.
Ehe.
Njoo nyumbani kwako.
Yakobo aliwatafuna mausigeli wawili. Na akatafuna mtoto dada yake. Hata ukiona shemeji yako unaishi naye.
Ehe.
Sasa mjomba, huu msalaba wako mkubwa sana.
Kama
Umeandika maneno gani hapa?
hapa ni jina langu Nabii Tito.
Nabii Tito. Kwamba unashauri wake zetu tuwe na tembea na usigeli.
Ukikaa na usigeli bila kutembea nao unapata laana.
Sasa kanisa lako uko peke yako, mpo wangapi kanisa hili?
Ni kanisa la Walevi tuko wengi.
Kanisa letu kwa kunywa pombe.
Mpo wengi.
Kama unywi pombe uingii.
Kanisa lako wapi nije shiriki? Napenda sana bia.
Tuko Ngong'ona.
Unaona? Nikija bia.
Ehe.